Lakini wanachato mlioko hapa, kazi na utu, CCM oye! Ndugu zangu wanachato, kwanza ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu tujalia kufika hapa Chato salama, na nawashukuru sana sana ndugu zangu kwa kuja kwa wingi namna hii. Niliweka kituo hiki mwisho wakati naaga mkoa ili tupate muda tuzungumze. Kwa bahati mbaya mambo ni mengi, muda umenifinya. Ahadi yangu kwenu, nikija kushukuru nitakuja mapema nyumbani ili tupate muda tuzungumze. Chato oye! Nimefurahi kwamba nimefika kituo hiki na nimepata zawadi ya mdogo wangu Wenje ambaye tumempokea hapa leo. Nimefurahi sana, nimwambie karibu CCM, karibu nyumbani kwao. Kwa hiyo tumempokea. Ndugu zangu, Chato ni nyumbani kwa mpendwa wetu kaka yangu hayati Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyote mtakubaliana nami kwamba hayati Magufuli alikuwa kiongozi shupavu, mzalendo na mwenye maono ya kimkakati na ya kimapinduzi. Na mimi najazia hapo, alikuwa ni mwalimu mzuri na mlezi mahiri. Nitaeleza kwa nini. Ndio maana kazi tuliyoianza awamu ya tano nimeweza kwenda nayo vizuri kwa sababu alinielekeza vizuri na nililea vyema, ndio maana nimeweza. Mheshimiwa hayati Magufuli aliniachia bwawa la Nyerere likiwa 37%. Nimeweza kulikamilisha na leo tunavuna umeme pale. Aliacha reli ya SGR ambayo miradi yote tulianza pamoja awamu ya tano, lakini kama nilivyosema, kwa sababu alinielekeza vizuri na kunilea vyema, nimeweza. Reli ile aliacha Dar es Salaam Dodoma iko 30% na leo tayari watu wanasafiri na vipande kadhaa vya reli vinajengwa hadi kule Kigoma. Aliniachia daraja la Kigongo Busisi likiwa 21%. Leo tunasafiri dakika 5 mpaka ngapi? 7 sijui 3 kutoka huku mwanzo kuvuka kule mwisho. Lakini daraja lililotufungulia kanda hii kwa kanda ya kibiashara kwenda nchi jirani. Lakini aliniachia swala la kuhamia Dodoma, serikali kuhamia Dodoma. Kama mnavyojua, bunge lilitangulia mapema sana pale Dodoma. Serikali tuliwahi kwenda Dodoma na yeye akiwepo. Lakini tunavyozungumza leo tayari mahakama, mhimili wa tatu wa dola na wenyewe upo Dodoma. Lakini pia ule mji wetu maarufu wa Magufuli City, mji wa serikali, unakamilika. Amesema hapa nadhani Jessica au mgombea ubunge mmoja, bomba la mafuta nalotoka Hoima kwenda Uganda aliliacha, ndio tunalianza na sasa liko mbali, liko mbali, karibu tunamaliza. Miradi mingi ya kitaifa ambayo nilianza nayo, namshukuru Mungu nimeweza kuikamilisha, na ninamshukuru yeye kwa maono yake aliyokuwa nayo kwa wakati ule, tukaanza miradi ile na kunifanya mimi niweze kuikamilisha. Viongozi wengi waliopita nyuma walitekeleza mawazo na maono ya baba wa taifa. Mpaka leo tunafanya hivyo ili kumwenzi baba wa taifa. Lakini nami kwa upande wangu nimekamilisha miradi hii yote na anaendelea kufanya mengine ili kumuenzi Dr. John Pombe Magufuli. Nyote mtakubaliana nami kwamba nimejitahidi sana kuitekeleza dhamira yake na shauku yake ya kuleta mabadiliko ndani ya nchi yetu. Magufuli oye! Chato oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, tumesikiliza mambo mengi ambayo yametendeka katika miaka 5 iliyopita ndani ya wilaya yetu ya Chato, ambayo ilikuwa ni jimbo moja, lakini nimeona umuhimu wa kugawa wilaya hii kwa majimbo mawili. Kwa hiyo wote tumesikia yale yaliyotendeka wakati ule. Lakini katika kumuenzi mwanamageuzi huyu, hata hapa ndani ya wilaya ya Chato aliacha hospitali ya kanda ya rufaa ikiwa ndio imeanza hivi, lakini tumejitahidi, tumeleta shilingi bilioni 48 na milioni 44 na milioni 400 na kuimaliza kabisa hospitali ile. Lakini mpango wetu pia ni kuifanya hospitali hii ya kanda kuwa kituo cha umahiri wa tiba za kibingwa na kibobezi kwa magonjwa ya moyo kwa kanda hii ya kaskazini. Kwa hiyo wale wote watakaokuwa na matatizo ya moyo, badala ya kusafirishwa kwenda kule kituo cha Jakaya, hospitali ya Jakaya kwenda kutibiwa moyo, matibabu yale sasa yatafanywa kwenye hospitali yetu ya kanda ya rufaa iliyopo hapa Chato. Lakini hospitali ile ya kanda ya rufaa inakwenda pia kuwasaidia mikoa mingine ya Mwanza, Geita, Simiyu, Shinyanga, Kagera pamoja na Kigoma na pengine nchi jirani, wote watakuja hapa kufuata matibabu hayo. Kwa upande mwingine ni masuala ya elimu. Chuo cha usimamizi na mafunzo ya fedha ambacho kakangu huyu aliacha ndio kimeanza, pamoja na chuo cha ufundi VETA tumevikamilisha na sasa tayari kama ilivyosemwa hapa vinatumika. Sasa katika hatua nyingine, hayo yalikuwa ni yale pamoja tulioanza awamu ya 5. Niendelee kwenye masuala ya utalii. Mheshimiwa Hayati Magufuli alianza hifadhi ya Burigi Chato, lakini vile vile alianzisha shughuli za utalii kwenye kisiwa kile cha Rubondo, na tunapoendelea tumeendelea kuitekeleza yale yote yaliyoachwa, kwamba sasa tunajenga nyumba za watalii na hoteli ndani ya hifadhi ya Burigi Chato, lakini vile vile hoteli ya nyota 5 na nyumba za watalii na barabara za ndani ya hifadhi ndani ya kisiwa cha Rubondo. Hilo nalo lilikuwa ni letu la pamoja, nami nimelikamilisha. Ndugu zangu, katika hatua nyingine nizungumze sasa tuliyoyafanya kwa ndugu zetu wavuvi. Kwa upande wa uvuvi, serikali tulitoa vizimba 23 na mitumbwi 5 ili kuwawezesha kuvuna samaki wengi zaidi wavuvi wa wilaya hii ya Chato. Na kwa wakulima tuliwaletea matrekta, mbegu za ruzuku na mbolea ya ruzuku. Na katika miaka 5 ijayo tutaendelea hivyo hivyo kuongeza vizimba, ruzuku ya mbolea na pembejeo ili tuendelee kuzalisha kwa wingi. Vile vile tutamalizia ujenzi wa stendi ya mabasi, tuliimalizia, na huu nao ni mradi ulioanza awamu ya 5. Tumemaliza stendi ya mabasi Kahumo ili kukuza biashara, na sasa zaidi ya mabasi 100 yanatoa huduma katika kituo hicho. Katika kuwawezesha wananchi kiuchumi, zaidi ya shilingi bilioni 1 imetolewa Kwa jumla ya vikundi 100 kama mikopo ya 10% ya halmashauri kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na katika miaka 5 ijayo tutatenga maeneo maalum ya wachimbaji wadogo wa madini ili kuwapa fursa zaidi za kujiendeleza. Ndugu zangu, mambo ya kufanya yako mengi, muda umenibana, naruka saa 12, nimeambiwa zaidi hapo sitaweza kuruka, itabidi niendeshe. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tumejitahidi sana kufanya shughuli za maendeleo ndani ya wilaya hii, na leo nilipozunguka, nilivyotoka Katoro kuja huku, na nikitoka hapa nitakwenda pale nyumbani mara moja, nimeona mabadiliko mengi ndani ya wilaya hii. Kwa hiyo Wanachato, hongereni sana.